Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasallam. Leo nataka tuangalie kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam kwenye baadhi ya aya ambazo zipo ndani mwa Surati Al-Qasas, pale ambapo Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam alipofika Madiana aliwakuta kina mama au mabinti wawili au wasichana wawili wamejitenga sehemu na wengine na watu wengine wakiwa wananyesheleza wanyama wao. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam akawauliza, mbona nyinyi hamchoti maji? Wakasema, la naski hata yastira ria wa abuna sheikhun kabir, sisi hatuwezi kunyesheleza maji wanyama wetu hapa mpaka wamalize wale, lakini pamoja na hayo mzee wetu ni mtu mzima sana, kwa hiyo tunasubiri tumalize, wamalize wale wenzetu. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akaelekea kwenye kisima kingine ambacho kiko pale, akanyanyua lile funiko ambalo watu wa tafsiri ya Qur'an wanasema kwamba ni zito, halinyanyuliwi ila kutokana na watu 10 wenye nguvu, lakini yeye Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akanyanyua lile funiko, akawachotea maji wale mabinti kwa ajili ya wanyama wao, na wakarudi nyumbani mapema kabisa. Falamma saka lahuma tawalla ila dhilli, alipomaliza kuwachotea maji wale akajitenga Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam kwenye mti wenye kivuli, akakaa pale akiwa amechoka kabisa. Na wanasema watu wa tafsiri kwamba alikuwa ametembea kwa muda siku 7 na hajakula chochote kile, kiasi kwamba tumbo lake na mgongo wake vimegandana, kiasi kwamba mwili wake wote uko rangi ya kijani kutokana na kula majani tu, hajakula chakula kingine chochote, amechoka. Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam akasema hivi kama anavyoturipotia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, qala rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir, akasema e Mola mlezi, lima anzalta ilayya min khairin, chochote kile ambacho utakachoniteremshia hapa katika kheri, miongoni mwa chakula nini nini, mimi ni mwenye kuhitajia. Qala rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi ni mwenye kuhitajia katika kheri yoyote utakayoniteremshia. Kwenye aya hii, kwenye kisa tunajifunza nini? Kwanza tunajifunza Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam kwamba ameona umuhimu wa yeye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndio Mola mlezi, Mola mtoaji. Lakini la pili, ili kabla ya kuomba kwake dua, kwanza aliwasaidia watu, aliwanyeshelezea maji wanyama, aliwasaidia wale mabinti kwenye shida walizokuwa nazo. Lakini la tatu, wanasema kujuzu kwa mwanadamu akishafanya kazi nyingi atakiwa apate muda wa kupumzika kama alivyopumzika Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Lakini linne tunajifunza kwenye dua hii kwamba ukishafanya hudumia jamii, omba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahudumia jamii kwa namna moja au nyingine, nayo ukiweza kuchimba kisima, kuwachotea maji, kuwasaidia mabinti wajane, wayatima, walemavu nini, kisha naye soma hii dua, rabbi inni limanzalta ilayya min khairin faqir. Aliposoma dua hii haikupita jioni, jioni haikufika, fajaatu ihda ibnatai tamshi ala istihya, akaja kati ya mmoja wale mabinti wawili, ilhali akiwa tembea yuna haya kabisa. Akasema binti yule kumwambia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, inna abi yad'uka, hakika baba yangu anakuita, liyajziaka ajra ma saqaita lana, ili akulipe malipo ya yale kazi uliyofanya kutunyesheleza sisi. Nabii Allah Musa kwenye dua hii alipata vitu vifuatavyo. Kwanza alipata sehemu ya kulala, pili alipata mke, tatu alipata chakula, sawa. Lakini la nne alipata kuondoa stress, kwa sababu Nabii Allah Musa alikutana na mzee Shuaibu kama anavyosema watu wa tafsiri, akamwambia najauta minal qaumi dhalimin, utakuwa umeokoka na umefaulu kutoka kwa watu madhalimu. Kwa hiyo Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alikuwa amefanyaje? Amepata Sehemu ya kupumzika. Nabii Allah Musa alayhi salam ameomba nani? Allah subhanahu, lakini hakupeleka shida zake kwa wale viumbe waliokuwepo pale. Na wanasema watu wa tafsiri, wakati anasema maneno haya au anaomba dua hii, mmoja katika wale mabinti alisikia akisema hii jabali yake, Rabbi inni limanzalta ilayya min khairin faqir. Akaamua kwenda kumwambia nani? Kumwambia baba yake, baada ya kurudi mapema na kusimulia kisa kilichotokea, kwa nini warudi mapema. Kwa tunapokuwa na shida za haraka, shida kubwa, kuna baadhi ya mambo nataka tuyafanye. Kwanza tujitolee, tuwe wepesi kuwasaidia watu. Khairun nasi anfa'uhum linnasi, bora ya watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Kisha baada ya hapo muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zako, Allah atakukunjulia, atakuondolea, atakufanyia wepesi kama alivyofanyia wepesi Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.